Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, iyyakum wa dhanna fa inna dhanna akdhabu alhadith, jiepusheni, tahadharini na dhana mbaya, dhana ovu, kwani dhana ni mazungumzo ya uongo. Na Allah subhanahu wa ta'ala akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ndio sisi tunaambiwa Waislamu tulioamini, ijtanibu kathira min adh-dhanna, jiepusheni na madhambi mabaya ya kudhaniana. Inna ba'dha dhanna ithmun, hakika ya baadhi ya dhana ni uongo. Hebu leo tuangalie mizozo mingapi katika familia imetokea kwa sababu ya watu kudhaniana. Ndugu hawasemeshani kwa sababu mmoja alimuona mwenzake mbaya, mmoja alimwambia mwenzake umeniibia wewe, mmoja alimwambia mwenzake umefanya kitu, amedhania jambo la uongo, na mwingine anachukulia linamuuma lile jambo, wanaanza kutengana. Ndoa ngapi leo watu wameachana kwa sababu ya kudhaniana? Watu wametengana wakapeana talaka kwa sababu mume anamdhania mke maovu, kila kukicha anadhaniwa mwanamke maovu, na mwanamke anadhani kwa mumewe maovu kila kukicha. Ndoa hazidumu pamoja. Hebu tujiepushe, kwa sababu jambo hili litaenda kutufanya tutapata adhabu kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tujiepushe na dhana, kwani hakika ya dhana ni mazungumzo ya uongo, mwisho wake yanaleta fitna, yanaleta balaa. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala azilinde familia zetu. Mwenyezi Mungu atuepushe na adhabu ya kudhaniana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.